Na hatimaye ugonjwa wa Marburg huko Kagera Bukoba, watu 193 wawekwa karantini. Miongoni mwa watu hao ni watumishi wa afya 89 na wengine 104 kutoka kwenye jamii waliochangamana na wagonjwa wote wanaofuatiliwa maendeleo yao ya kiafya. Mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu amesema zoezi linaendelea kuwafuatilia wote waliobainika kuchangamana na wagonjwa wa ugonjwa wa Marburg. Watu watano wameripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa huo uliibuka Machi 23 mwaka 2023 katika kata ya Maluku na Kanyageto wilayani Bukoba. Ni taarifa kutoka huko Kagera Bukoba. Hatimaye ugonjwa wa Marburg, watu 193 wawekwa karantini. Miongoni mwa watu hao ni watumishi wa afya 89 na wengine 104 kutoka kwenye jamii waliochangamana na wagonjwa wote wanaofuatiliwa maendeleo yao ya kiafya. Na viongozi waliowahi kufungwa jela wateuliwa kuwa mawaziri. Walioteuliwa na Rais Felix Tshisekedi ni pamoja na Jean Pierre Bemba aliyewahi kuhudumu kama makamu wa rais kwenye serikali ya Joseph Kabila na kiongozi wa waasi kuwa waziri wa ulinzi. Bemba aliwahi kushikiliwa na mahakama ya uhalifu wa kivita ICC kwa miaka 10. Mwingine ni Vital Kamerhe ambaye alikuwa waziri wa uchumi mwaka 2020. Alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kwa ubadhirifu wa shilingi bilioni 117 za mpango wa uchumi. Kwa mujibu wa msemaji wa rais, uteuzi huu ni sehemu ya marekebisho ya dharura na lazima kwa wajumbe 57 wa serikali. Hata hivyo, wachambuzi wa siasa wanasema ni mpango wa rais kujiandaa na uchaguzi mkuu wa Disemba mwaka 2023. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye viongozi waliowahi kufungwa jela wateuliwa kuwa mawaziri. Walioteuliwa na Rais Felix Tshisekedi ni pamoja na Jean Pierre Bemba aliyewahi kuhudumu kama makamu wa rais kwenye serikali ya Joseph Kabila na kiongozi wa waasi kuwa waziri wa ulinzi. Bemba aliwahi kushikiliwa na mahakama ya uhalifu wa kivita ICC kwa miaka 10. Na taarifa kutoka huko Mpanda, baadhi ya wazazi watuhumiwa kuyashawishi watoto wao kukwepa shule. Imebainika watoto wengi elimu ya msingi mkoani Katavi wanakuwa mtaani wakikusanya na kuuza vyuma chakavu na shughuli nyingine za kuingiza kipato wakati wa muda wa masomo. Mkuu wa wilaya Mpanda Jamila Yusuf amesema kuna wazazi wanaowatumia watoto wao kama kitega uchumi. Unamkamata mtoto anasema ametumwa na mzazi, wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Afisa ustawi wa jamii wa Mpanda Agnes Bulaganya amesema tunaingia mtaani kila mwezi kufanya msako. Kuanzia mwaka 2022 hadi Machi mwaka 2023 tumekamata watoto 34 waliokwepa shule. Wengine wanaishi na babu na bibi ambao hata ukiwakamata hawana uwezo wa kulipa faini, wanaishia katika mazingira magumu na wanalazimika kutafuta chochote kitu. Ni taarifa kutoka huko Mpanda. Baadhi ya wazazi watuhumiwa kuwashawishi watoto wao kukwepa shule. Imebainika watoto wengi wa elimu ya msingi mkoani Katavi wanakuwa mtaani wakikusanya na kuuza vyuma chakavu au shughuli nyingine za kuingiza kipato wakati wa muda wa masomo. Na katika michezo na burudani, Bayern Munich mbioni kumfuta kazi kocha Nagelsmann, kumrithi Tuchel aliyekuwa Chelsea. Bayern Munich iliyotoa ubingwa wa Bundesliga mara 10 mfululizo inadaiwa kuandaa taarifa rasmi ya kuachana na kocha Jens Nagelsmann na kumkabidhi mikoba yake kocha Thomas Tuchel. Inadaiwa tayari uongozi wa Bayern Munich umefanya maamuzi, ingawa bado haujazungumza na kocha Nagelsmann mwenye umri wa miaka 35 aliyekiri kusikia tetesi hizo. Bayern Munich imekuwa ionyesha ubora wa juu uwanjani hivi karibuni na chini ya kocha Nagelsmann alianza kibarua Julai mwaka 2021 imeshinda mechi 60 kati ya 84 sawa na asilimia 71.4. Ni taarifa kutoka huko nchini Ujerumani. Hatimaye Bayern Munich iko mbioni kumfuta kazi kocha Nagelsmann na Thomas Tuchel anaonyesha nia ya kuichukua timu hiyo. Bayern Munich iliyotoa ubingwa Bundesliga mara 10 mfululizo inadaiwa inaandaa taarifa rasmi ya kuachana na kocha Jens Nagelsmann na kumkabidhi mikoba yake kocha Thomas Tuchel.